Katika eneo la ambalo linapatikana supu kwa sasa. Ni kama anasikitika hivi, haamini, lakini ndio hivyo, ameshikilia moyo wake. Wanaambiwa maendeleo hayana chama. Yupo katikati ya mashabiki wa Young Africans, hakikisha kwamba na yeye anajipatia supu. Kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi. Mashabiki mchome swala supu kwake yeye sio issue. Alianzia supu ya ngamia, lakini leo anakuja kumalizia supu ya ng'ombe hapa visiwani Zanzibar katika mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Akiwa na ndugu yake mwingine pale amepiga, anakuambia Simba chama langu, kitambaa kikiwa usoni. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo unaona, swala la supu bana halinaga ushabiki, na uzuri wa Young Africans, yeyote anaruhusiwa kuja kupata kitu cha supu. Kila mtu anaruhusiwa kuja kupata kitu cha supu. Kama ambavyo naweza kujionea mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Na mashabiki ni wengi. Achana na hao wanaopata kitu cha supu, mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa wakisubiri foleni tu na wao kuweza kupata kitu cha supu mapema sana hii leo, ikiwa ni tarehe 29. Kumbuka baada ya asubuhi wananchi wataenda kujiandaa kwenda kuisupport timu yao katika mchezo wa fainali. Kama ambavyo unaona baada ya makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji kuanza ama kuanzisha kunywa supu hapa nje ya uwanja wa New Amaan visiwani Zanzibar, wananchi nao wakiwa wanaendelea kuhakikisha wanapata kitu cha supu kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Black Star. Lakini leo bwana, tofauti sio supu ya ngamia leo. Leo ni kitu cha ng'ombe. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, anakuambia leo ni kitu cha ng'ombe, sio kitu cha ngamia, na wananchi ni wengi kweli kweli. Hapa ni mwendo wa supu, chapati na boflo, vitu vya Zanzibar hivyo. Bila kusahau vindimundimu kwa mbali, vipilipili vya mwendo kasi vya kutosha, kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri, wananchi wapate eneji ya kutosha kwenda kushabikia timu yao majira saa 2 katika mchezo wa fainali na mchezo wao wa mwisho msimu wa mwaka 2024 2025 wanapokwenda kutamatisha msimu. Wananchi hawana dogo, wananchi hawana baya, wananchi wanahakikisha kwamba wanapata kitu cha supu, na hivyo ndivyo ambavyo unaona si tu watu wazima, hata watoto wapo, watoto wapo, na si watoto tu, ni kitoto ama huyu ni mtoto wa mnyama, amekuja kupata kitu cha supu. Mtoto ambaye amevalia jezi yake ya Simba Sports Club, hakikisha kwamba anapata kitu cha supu na ameshapata bwana, anakwenda kutulia kuhakikisha kwamba anakwenda kupata supu akiwa na mzee wake. Wananchi ni wengi, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na hii ndio maana halisi ya Young Africans. Wenyewe wanakuambia wao hawana jambo dogo, kila jambo kwao ni kubwa, kila jambo kwao wao ni kubwa. Wananchi wanapiga kitu cha supu mapema sana, mapema sana kuingia katika mchezo wao wa fainali. Kumbuka Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa amepoteza magoli mawili tu katika michuano hii. Ameruhusu magoli mawili tu katika michuano hii ya Kombe la CRDB Bank Federation Cup msimu huu, Singida Black Stars wao wakiwa wameruhusu goli moja. Lakini pia nikukumbushe tu Young Africans na Singida hapa visiwani Zanzibar walikutana mara moja, na mchezo huo ulikuwa ni miongoni mwa michezo bora kuwahi kutokea katika mechi za Singida na Young Africans, na Yanga alishinda kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Kipindi hicho Young Africans ikiwa chini ya Miguel Gamondi, huku Singida Black Stars ikiwa chini ya Patrick Aussems Uchebe akiwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Singida Black Star wakati huo. Lakini leo hii yuko David Ouma, yuko pia Hamdi Moalin, mwalimu wa Young Africans, Moalin Hamdi, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweka historia. Jana walimu waliweza kuzungumza na kila mmoja anaheshimu uwezo wa mpinzani wake, lakini kubwa kila timu inahitaji ubingwa wa CRDB Bank Federation msimu wa mwaka 2024 2025. Endelea kufuatilia BMTV. Kama ambavyo unaona wananchi hawana dogo, ni mwendo wa boflo na supu. Leo sio supu ya ngamia leo, leo ni kitu cha ng'ombe leo. Ngamia cha ng'ombe bwana.
Ng'ombe leo. Ndio.
Ngamia Dar es Salaam sio?
Kabisa kabisa.
Bwana, unaambia nini wananchi wa Zanzibar?
Wananchi wa Zanzibar wajitokeze kwa wingi leo, tunabeba kombe tena leo la mara 4 mfululizo. Mfululizo.
Bwana, kapata kitu cha supu kwanza upate nini?
Okay, shukrani.
Bwana, wananchi wanakuambia leo nabeba la nne mfululizo mbele ya Singida Black Star. Wacha tusubiri tuone, kama ambavyo unaona mtoto amependeza kabisa na jezi yake ya bingwa, lakini hajasahau kwamba supu bila chapati hailiki. Amechukua supu na chapati yake bila kusahau pilipili na ndimu. Bwana yuko hapo Stroman, mwamba kabisa, drone anairusha kwa juu. Unataka nini tena? Asante.